Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotangulia tulikuwa tukizungumzia masala ya maana la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tulizungumzia maana ya neno la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kisha tukazungumzia shurutun sihhati la ilaha illa Allah, masharti ya kusihi na kukubalika kwa la ilaha illa Allah, kwamba iko salama katika kifua cha kila Muislamu, ambazo wanachuoni sharti hizi walizitaja sharti saba za sihhati la ilaha illa Allah, za kukuwa sahihi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na sharti hizi saba tukasema kwamba zitakapokosekana ama zitakapokosa kutimia kwa kila mmoja ya Muislamu, itakuwa kalima yake la ilaha illallah haijakuwa sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kukamilisha darsa hizi au darsa hiyo ya la ilaha illallah, leo moja kwa moja tuingie katika darsa kubwa ambayo tunazungumzia alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani. Kwa nini niende kuchukua fursa hii kuzungumzia swala zima la alamul jinni wa shaitan? Kwa nini tuzungumzie ulimwengu wa majini na mashaitani? Kwa sababu ukamilifu wa la ilaha illallah hauwezi kupatikaniwa ikiwa sisi itakuwa hatufahamu majini na mashaitani kwa jumla, kwa sababu majini ndiyo ndani yake kunatokamana adui wetu ambaye kwamba ni Iblis laanatullah alayhi. Iblis ni katika jamii ya majini, na tunapozungumzia ulimwengu wa majini tunazungumzia swala zima zito ambalo Waislamu wanatakiwa kulizingatia kwa kina sana, kwa sababu hapo ndipo kunapoharibika imani za Waislamu. Mvurugiko wa akida salama unavurugika wakati ambapo tumeenda kwa kuelewa ulimwengu wa majini na mashaitani, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza ndani ya Qur'ani. Hii Qur'ani tunayosoma, hii Qur'ani tunaiona kwenye masharti ya msikiti imewekwa, kuna aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza onyo kubwa la sisi kuwa tahadhari juu ya shetani. Mwenyezi Mungu anasema, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shetani kwenu nyinyi watu. Hapa Mwenyezi Mungu hajataja Waislamu wala waumini. Mwenyezi Mungu amekusanya wanadamu wote na akawekea tangazo hili ndani ya Qur'an ya kwamba inna shaytana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui. Sasa anayetangaza hili si rais wa nchi wala si serikali za kimataifa wala si mtu mwingine, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likuwa kunatakiwa wanadamu wazingatie kwa kina. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema jambo lingine katika aya hii ama hakutofautisha juu ya magonjwa katika aya hii, bali Mwenyezi Mungu ametofautisha na kutuonyesha Shaitana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu nyinyi wanadamu ni adui. Na aya hii inabakia kwenye Qur'ani, inasomwa mpaka kiyama kisimame, na kuisoma kwake unapata thawabu, kwa sababu ni miongoni mwa aya za Qur'an. Kila herufi katika aya hii na thawabu 10, ila sab'ati mi'a dhaif, mpaka thawabu 700 kwa kila herufi ya aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anatuelezea, anatangazia ya kwamba shetani kwenu nyinyi ni adui. Je, tufanyeje? Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mchukueni adui huyo kwamba kwani mfanyieni na nyinyi wadui. Kwa sababu gani? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa sababu huyo shetani mbio zake, harakati zake duniani, anaita, anatafuta, anakusanya apate kundi ambalo litakuwa la motoni. Yaani ukishakuwa mfaasi wa shetani, wewe unaenda wapi? Motoni. Ilipoingia korona, namna ilivyotangazwa na namna watu walivyotahadharishwa na watu kuweka mikakati mbalimbali ili wasipatikane na ugonjwa hili la korona, kila mmoja mpaka mtoto mdogo alikuwa akifika kwenye chuma kama hivi akishiki, kwa sababu anaechelea pasije kwamba kuna virusi vya korona akifanya nini vikampata. Nalo hili ilikuwa ni tangazo linatangazwa na serikali kuu za dunia, linatangazwa na wanadamu wenzetu kama sisi. Sasa tangazo la shetani alitangaza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja kwamba hatari ya shetani ni kubwa ya kwenda kuishi motoni, Waislamu au wanadamu hawajaona hatari hii, lakini sote kwa pamoja tuliona hatari ya kuaga dunia kwa kupatikana virusi vya korona, na kila mmoja akawa anadhibiti masharti yake, lakini hatujadhibiti masharti ya kwamba sisi shetani asitupate tukaenda kuingia wapi? Motoni. Kwa hiyo tukachukua azma baada ya kuzungumzia shuruti za la ilaha illallah na sihhati takmili la ilaha illallah, kwamba la ilaha illallah tukiyafanya haya imekamilika, tunaishi tukiwa ni Waislamu na tutakwenda kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale waliohudhuria kwenye darsi hizo wanafahamu neno la ilaha illallah ndani na nje na sharti zake, na kama tulizikosa darsi hizo, unaweza kuingia kwenye simu yako ama TV yako kubwa pale nyumbani, kwenye channel yako ya YouTube ukaandika pale Abu Hasanat, utapata hizo durusi ziko hapo nyingi za maana la ilaha illa Allah. Ukiandika neno au jina Abu Hasanat itakuja channel yetu ya YouTube pale, utafaidika. Ili tuilinde hii la ilaha illa Allah, tuibakishe ikiwa salama, ni lazima tuzungumzie ulimwengu wa majini na shetani ili tuone vituko vyao na tujue sarakasi zao, ili tuweze kuidefend la ilaha illa Allah, kwa sababu huwezi kumfahamu adui yako bila kumsoma. Ni lazima umsome adui yako ndio uweze kujilinda dhidi yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametudhihirishia wazi, ametangazia wazi ya kwamba shetani kwenu nyinyi wanadamu ni adui wa shetani. Na neno shetani katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana nyingi. Ashetani wanasema wanachuoni, kullu atin mutamarridun. Neno shetani maana yake ni kila kiumbe kiovu kilichotupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Shetani ni kila kiumbe kiovu, ima awe ni mnyama ama awe ni mwanadamu ama awe ni jini, akiruka mipaka Akawa muovu, akawa analeta ufisadi kwenye dunia, huyu ni shetani. Kwa hivyo miongoni mwa mashetani kuna yule sheitani wa kijini ambaye ni Ibilisi, na miongoni mwa mashetani ni wale wanadamu wanaowalingania watu maovu, wanadamu waliosimama kutangaza uovu duniani, hao wanaingia kwenye neno shetani. Na mnyama aliyeruka tabia za kisawasawa akaja kwenye tabia za ufisadi, huyo ni shetani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja anacheza na njiwa. Njiwa hawa, njiwa mjini hawa ambao watu wengi wafuga, anacheza cheza naye. Mtume akasema, ashaitanu yatba'u shaitana, shetani anafatafata shetani. Kwa hiyo mwanadamu akianza tabia za kucheza cheza na videge, kucheza cheza na viumbwa, kucheza cheza na jogoo kumfundisha vita, ama beberu kumfundisha vita, huyu mwanadamu huyu ni shetani, anacheza na shetani, kwa maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akija mtu anacheza na jibwa, mara alibebe, mara akalipeleke baharini aogelee, ashindane nalo, mara ajaribu kufukuza nalo watu, mara afanye nalo hivi, huyu mwanadamu ni shetani, anacheza na nini? Na shetani. Kwa sababu Mtume kamuona mtu anacheza na njiwa tu, njiwa, Mtume akasema ashaitanu yatba'u shaitana, shaitan anafuatafuata nini? Shetani. Siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda rakiba bardhauna, alipanda mnyama, ima alikuwa ni farasi ama alikuwa ni punda. Wakana yatabakhar, huyu mnyama aliyempanda sahaba huyu akawa amepanda juu ya mgongo wake, akawa mnyama huyu anafanya jeuri, kila akimwashiria ishara za kwamba aende speed, yule mnyama anafanya jeuri, hataki kwenda mwendo, hataki kufanya upesi. Umar akasema, hamaltumuni ala shaitan, mumenibeba juu ya shetani. Yaani huyu mnyama mliyenipa nipande juu yake anipeleke ni shetani huyu. Kisha Umar akashuka. Kwa hivyo shaitan kalimatun ni neno ambalo linabeba maana kullu atun mutamarridun min aljin wal ins wadab, ni neno ambalo linabeba maana ya kiumbe kilichokuwa kiovu, kilichoruka mipaka, kifisadi katika majini na wanadamu na wanyama. Kwa hiyo Iblis min aljin fafasaka an amri rabbi, Ibilisi akaikufuru, akaifanya uovu na inad amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri gani? Mwenyezi Mungu alipomwambia sheitani huyu Ibilisi, ambapo jina lake kabla aitwe Ibilisi alikuwa akiitwa nini? Alikuwa akiitwa nini? Ha? Iblis kabla aitwe Iblis alikuwa akiitwa nini? Wengine wanasema Basira, si ndio? Ha? Sheikh alikuwa akiitwa nini kabla ya Iblis? Na ile jina la Basira siwezi kulipitisha, ana jina lake lakini limenitoka. Tukiendelea na darasa hizi inshallah nitakuja nalo Alhamisi inayofuata. Jina la Iblis kabla au Iblis. Alhamisi inayofuata tukiwa salama, wale waliokuwepo, kama mtakuwepo nitakumbusha, nitalitaja jina lake inshallah. Kwa hiyo shaitani kwa maana ya Kiarabu ni kila kiumbe katika jini au mwanadamu au mnyama aliyekuwa mfisadi. Sasa tukachukua maudhui hii ya alamul jini wa shaitani.
Maudhui ya kuzungumzia ulimwengu wa majini na sheitani, likhuduratihi, kwa sababu ya hatari iliyojaa ndani yake, kwa sababu ya majanga yaliyojaa ndani yake, kwa sababu ya matatizo yaliyokusanywa na ulimwengu wa majini na sheitani. Leo tunakuwa washirikina wengi kati yetu. Leo tunapoteza imani zetu kwa sababu ya vituko vya majini na sheitani. Anasema mwanachuoni Wahid bin Abdussalam Bali, anasema laqad kana ilaju sihr wal mas maksuran, hapo nyuma ilikuwa tiba ya kutibu magonjwa ya uchawi na kupagawa kwa majini ilikuwa ni jambo ambalo limekuwa chache mno, halipo. Na hapa ndio watu wengi hupoteza imani zao, na hapa ndio watu wengi huenda kwenye matibabu ya kishirikina, na wengi wakajizamisha kwenye masala mazima ya kwenda makanisani kuombewa, hali ya kuwa ni jamii ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitani ametangaza bidhaa yake ya shirki, nasi tukapoteza mwelekeo hapo. Sasa Sheikh Abdussalam Wahid bin Abdussalam anasema laqad kana ilaju sihru, ilikuwa hapo nyuma tiba ya kutibu magonjwa ya uchawi walmasi na magonjwa mashetani ya kupagawa, makusuran, ni jambo limekuwa chache, limekuwa haba, halipo. Fi fatrati min az-zaman, katika kipindi kirefu katika muda, ala sihrat wal mushawidhin wadajjalin. Sasa ikawa bidhaa ya mushawidhin na bidhaa ya dajalin imeenea. Watu wanasali lakini wana mahirizi, watu wanaswali lakini wana maazma, watu wanaswali lakini nyumba zimejaa matalasimu. Na Muislamu pamoja swala zote, lakini ana kiazma ameshonewa iko mfukoni mwake, kwa sababu ametaabika kwa magonjwa ya mashetani na majini. Mwingine nyumbani kwake nyumba ilikuwa hailaliki, ina vituko vya wanga, ina vituko vya majini, mara mifereji inamwaga maji huko bafuni, ukifika hakuna mfereji unamwaga maji. Mara unakaa sitting room unasikia mtu anaongea kwa room yako, ukifika hakuna kitu. Yakapelekea watu majanga haya kuweka matalasimu, kuishi na mahirizi, kupatwa vyungu na kuzikwa kwenye majumba yao. Kwa sababu gani? Kulikuwa bado tiba ya Qur'ani na Sunna haijatangazwa kwenye sehemu mbalimbali, na yote hii ikawa ni bidhaa ya mashetani, ni bidhaa ya Ibilisi anaitangaza kwenye umma ili watu wapoteze la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mushawidhin ni kina nani? Anasema muhtarun ni mtu mzushi, na siku zote waganga wa kishirikina ni watu wazushi, waongo. Man yahtalu ala nnas, ni yule mtu anayewazushia watu. Bwana, tatizo lilokuwa nalo hili, usingefika hapa, usingemaliza mwezi huu, ungekufa. Anazusha uongo ya kwamba huyu mwanao usingemfikisha hapa wakati huu, usingempata wiki hii, huyu angekwenda amekwenda tu. Yaftari ala nnasi ashyaan la yaqdiru ala itiyaniha, anawazushia watu mambo ambayo hawezi kuyaleta, hawezi kuyatekeleza. Kwa hiyo ikiwa huyu mtoto angelikufa wiki hii, tufanye nini? Lete mbuzi nyeusi, lete marashi jabali, lete hizi Wa kiume, anajua uwezi kuleta. Tunataka kucha za simba, anajua uwezi kuja na kucha za simba. Kwa hiyo ni mtu anayezushia watu mambo ambayo yeye mwenyewe hawezi kuja nayo wala anayemwagiza hawezi kuyatimiza. Wayumkinu itibaruhu far'an min furu'i sihr shawada, ama watu hawa wanaingia kwenye makundi miongoni mwa makundi ya wachawi. Kwa hivyo hata kama tusema ni tabibu, lakini kwa maana yake kwamba huyu mtu ni sahir, ni mchawi. Wadajalu, na neno dajjali kwa lugha ya Kiarabu yutlaqu alayhi, pia nalo hili linaegemezwa kwa mtu mzushi. Huwa shakhsun yumarisu al-ihtiyal wal-khidaa, ni mtu ambaye amejisomesha ama amezua kila aina ya udanganyifu. Likasbi thiqatin min ajli al-husuli ala al-mali au shahra. Dajjal ni mtu anayezusha uongo kwa watu, kuwekea watu sura za uongo uongo na vituko vya uzushi vya uongo, ili achume kwa watu ukweli, watu wamwamini, ili afikie mali au umaarufu. Dajjal ni mtu ambaye anazusha uongo ili watu wamwamini, wakishamwamini akusanye mali nyingi kwa watu hao ama apate umaarufu. Waarabu mtu huyu anamuita Dajjal. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuja duniani akajitangaza kwa vituko vya uongo na sarakasi za udanganyifu ili apate umaarufu ama akusanye fedha za watu, huyu ni Dajjal. Watu hawa wamejaa duniani, tunawajua. Kwa hiyo anasema wanachuoni, laqad kana ilaju sihr wal mas maqsuran, tiba ya kutibu magonjwa ya uchawi na majini ilikuwa ni jambo ambalo halijapatikaniwa katika zama nyingi. Sasa ikawa ala sihrati wal mushawidhin, wakachukua fursa hii wachawi na wadanganyifu, wadajjal, na watu wenye kuzua mambo ya uongo ili wajikusanyie mali ama umaarufu, wakajitwika jambo hili la kutibu watu masala ya majini na uchawi, wakati ambapo masaili ya ruqya sharia ni jambo ambalo bado halijaenea kwenye miji mingi na sehemu nyingi za Waislamu. Sasa ikawa washirikina, wachawi, waongo, madajjal wameenea na matangazo mbalimbali ili kujikusanyia fedha za watu na kujikusanyia umaarufu. Anakuja hapa anatangaza kuzua vitu na kung'oa vitu, kila anayetaka kufanyiwa jambo hili 500 500, 500 500, kijiji kizima wanatoa watu 100,000 ama watu 40 ama watu 50,000 ama watu 1,000 ama watu 500, wanachanga shilingi 500 500, wanampatia mganga huyu ama mchawi huyu ama mdanganyifu huyu, vitu vile anakuja navyo mwenyewe, kisha anaving'oa kwenye sehemu zenu kwa njia ya kiutapeli. Anakusanya fedha za watu hawa kujitajirisha na umaarufu. Lakini alhasil, ikija ikitibuka jambo kama hili, linapatikana kwamba hivi vitu bwana huyu alikuja navyo mwenyewe, anavizua mwenyewe. Wengine wanapovaa yale mashuka yao, kwa sababu wana uniform, hawezi vaa suruali na shati akafanye kazi, ni lazima avae uniform zake, afunge shuka nyekundu chini, afunge shuka nyeusi juu, na apitishe labda nyeupe katikati hapo kama Masai, kwa sababu akishavaa hizi shuka, akifunga vitu vyake kwenye mapaja huku, kuvitoa ni rahisi. Sasa akija akirukaruka hapa, aende huku mbio, akijitupa huku, Lakini vile vitu vimefungwa kwenye mapaja huku, kwenye mashuka. Akishasema chimba hapa, patachimbwa shimo, pakishachimbwa shimo, yaletwe maji ya mwagwe, adai kwamba ni maji ya dawa, ya mwagwe pale, afanye vituo vyake, kisha ingie kwenye maji haya. Haya maji ya kwenye ndani ya shimo, shimo ni chini ya ardhi. Ikishamwagwa maji na huyu bwana akishaingia kwenye shimo hili, maji ya magoti, kashavuruga, mara ameinama ndani, mara ameinuka, kile kichupa kikimwaga kwenye mapaja, kwenye maji machafu, akainuka nacho kaanguka kule kando, unakataa kwamba amekuja nacho. Hii ni habari tunaelezwa na watu waliokuwepo kwenye sarakasi hizo kwamba hivi vitu wanakuja navyo wenyewe, kisha wanajifanya wanavizua sehemu kama hizo. Bwana mmoja akitueleza habari hizi, kwa sababu ni ashghali ambazo walikuwa wakizifanya wenyewe. Kwa hiyo mushawidhin na dajalin ni watu wenye kuzua uongo ili kujivunia sifa ya uaminifu kwa watu, watu wawaamini kwamba hawa ni watabibu wanasaidia, ama hawa wamekuja kutusaidia. Baada ya hapo, ili wajikusanyie mali ama umaarufu. Kila mmoja unamjua mtu fulani bwana, huyo mwisho kiboko huyo. Mwisho watu hawa inafahamika kwamba ni waongo, nyuma yake kuna uongo uliofichwa nini kwenye pazia. Kwa hivyo ilipokuwa tiba Qur'ani na Sunna haijazagaa, haijaenea, watu wamezamishwa kwenye kiza cha dhulma na ushirikina, wakawa jamaa hawa wamechukua fursa ya kupoteza watu, na daima wakishaona kwamba hii area duati wamekuwa wengi wenye kuelimisha watu, wanakimbia sehemu hizo, wanakwenda sehemu za watu wa Allah, watu wasiotambua Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda sehemu zile ambazo kama dawa hakuna, wanakwenda kuweka kule sasa ngome zao na dawa yao, kuwaita watu kwenye ukafiri na shirki. Watukufu Islam, anasema hatta rajat suqahu, ilipokuwa sasa dawa ya haki haijatangazwa duniani, bado haijaenea kwenye miji, masala ya kutibiana Qur'ani haijaingia kwenye vijiji, biashara hii ya washirikina ya uongo na utapeli ikawa ni yenye kupata faida. Kila mmoja akipatikana majanga, mganga fulani, kwenye maombi fulani, kwenye sehemu fulani, kwenye taratibu fulani, hali kama hizo. Wanafakati bidhaatahum, na bidhaa yao ikapata tijara, biashara. Wakanat ma taftau tamurru bibaitin sahir illa raaita tawabir nnas, ikawa imefikia pahali haupiti kwenye nyumba ya tabibu wa kishirikina, kwenye nyumba ya mchawi anayedai anatibu watu, na kwa wale wanaojiegemeza na upasa na mbalimbali kwamba wanatibu watu, hautopita sehemu hizo isipokuwa utapata watu wengi wamekusanyika huko. Kila mmoja anasema matatizo yake, huyu ameenda na hili, huyu biashara haiendi, huyu hapati kuolewa, huyu hapati kuoa, huyu sijui ana nini. Watu wamewazunguka watu hao waongo, kwa sababu haki haijazungumzwa. Haki kila mmoja amenyamazia. Yatlubuna indahu alilaj, watu wamewazunguka watu hawa watapeli na waongo wakitafuta tiba. Mtu amehangaika miaka nenda miaka rudi, hapati kuzaa. Naam, anaswali, anafunga, amesema la ilaha illallah, lakini anahitaji mtoto, afanye nini? Na mashekhe wamenyamazia jambo hili, wamenyamazia kabisa ya kwamba mtu akikosa mtoto afanye nini ili aweze kupata mtoto. Naam, Ameenda hospitali kafanyiwa vipimo, daktari kamwambia uko sawa, kizazi kiko sawa, bwana wako huyu mumeo mbegu zake ziko sawa, anaweza zalisha, lakini ujauzito haupatikani. Lima? Kwa nini? Kwa sababu kuna masala ya shirki ya uchawi yako ndani. Huyu mtu kafanyiwa sihiri, na sisi msikitini kuzungumza masala haya hatuyazungumzi wala hatusemi njooni msaidike. Na hospitali kishaambiwa yuko sawa, anaweza sawa. Mume wake kishaambiwa mbegu zake ziko sawa, anaweza zalisha, lakini mwanamke habebi ujauzito na anaona wenzi wake wamefanyiwa maombi huko kwenye kanais, wameenda makanisani kuombewa, wakaenda kwa shirikina kufanywa tiba, wakazaa. Sasa mimi nitabaki msikitini huku wakati hakuna vitu hivi? Anaivunja la ilaha illa Allah ili apate nini? Mtoto. Nitatubia, nitafanya nini? Nitatubia. Lakini mwambia la, qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Muhammad sema kuambia umma, au ambie nini umma? Jaa al-haqq, haki imekuja, haki ishawasili na batili haina kazi tena. Shifau al-Qur'ani ipo, ponyo ndani ya Qur'ani lipo, mafunzo ya Mtume yapo, adiwi ya sharii zipo, dawa ambazo kwamba zipo kisawasawa katika hukumu ya Uislamu zipo. Sasa batili ya kwenda kukaa vua nguo tukuchanje kwenye chini ya kitovu, paka dawa hii mpaka upakwe dawa. Leo mama zetu, shangazi zetu wanapakwa dawa na washirikina, tunaifahamu hii dawa inapakwa vipi? Dawa mpaka ipakwe kwenye sehemu ya dhakari ya mwanamume, kisha aingizwe nayo. Sheikh, haya ni masala kunyamazia? La. Kwa nini wafikia hapo? Kwa sababu mtu amehangaika hapati mwana, kwa hiyo anatafuta mtoto. Zakaria anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia la tadharni farda. Sheikh, inaanza vipi aya?
Rabbi la tadharni
Rabbi la tadharni farda, e Mola wangu usiniache peke yangu, sina mtoto mimi. Nabii wa Allah amekaa kipindi kirefu, mwisho anapiga magoti, Rabbi la tadharni farda, e Mola wangu usiniache pweke, usiniache peke yangu, usiniache bila mwana. Wa anta khairul warithin, na we Allah ndiye mbora wa kurithisha, nipe urithi, nipe mtu atakayenirithi. Anaomba mtoto. Tatizo ambalo kwamba leo limeingia kwenye majumba likapelekea ummati Muhammad wengi wetu kupoteza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu tunakwenda sasa kuaguliwa ili tupate watoto, tunakwenda sasa kuombewa